Kupooza akilini ni mojawapo ya magonjwa yanayowapata watoto wanaochelewa kuzaliwa wakati muda wa kujifungua umefika. Wengi wa watoto hawa hukua polepole na hukabiliwa na matatizo chungu nzima. Lakini kijana mmoja mwenye ugonjwa huu amewapa wengi hakika ya kuwa Mungu hakupi vyote wala hakunyimi vyote, kwani yeye ni gwiji wa kutengeneza mikufu na bidhaa nyinginezo za kupendeza. Mwandishi wetu Mwangi Maina alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nyumbani kwao eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, kutana na Kelvin Karega Mushiri, kijana aliyezaliwa na ugonjwa wa kupooza akili takriban miaka 23 iliyopita. Hapa anatuonesha baadhi ya mikufu, mapambo, vibeti na bidhaa nyinginezo ambazo yeye hutengeneza.
Inaitwa cerebral palsy. Hiyo cerebral palsy tulikuwa twins. Moja akawa sawa, mimi nikakuwa na shida.
Kutokana na hali yake ya afya, asingeweza kupitia masomo ya mtaala kama wengine, na hivyo akapelekwa katika shule maalum ambako alijifunzia sanaa hii.
Sikuwa na capital but my mother ali ni offer tu na capital ya 1000.
Ulianza na 1000, 1000 ulinunua nini na nini?
Kibeti na beef ka packet mbili, makasi, hivyo hivyo vile unaweza.
Anasema kuwa licha ya hali yake, yeye hujitegemea na kukidhi mahitaji yake yote, na kwa upande mwingine hujitwika mahitaji ya familia yake.
Kuna watu kaa sisi wako pale juu ya flyover, nipe na sio kupenda kwake. Saa huyo mtu Mungu amsaidie, amuonyeshe njia ya maisha, ndio huwezi omba kila wakati.
Na maisha.
Yeye huzuru masoko mbalimbali kwenye kaunti ya Kiambu kuuza bidhaa zake. Anasema kuwa ana ratiba ya wiki nzima ya kuzuru masoko tofauti.
Sunday ndio napumzikaka. Okay, Monday naenda huku Ruaka Banana. Tuesday naingia Kiambu. Wednesday naenda Wangige na hapo Kabete tulipatana. Naenda hata hapo Dubai. Thursday ilikuwa jana. Naenda Githunguri na kwa Michael na huko. Friday saa leo narudiaga Kiambu.
Anasema kuwa wengi ambao hawaifahamu hali yake wanaishia kumdharau na hata kumkejeli.
Mtu anaweza kuja kuambia na mashida zake, na wewe unataka nini? Toka hapa. Huoni tunaongea. Labda huyu mtu ako na hasira zake, ama hajawahi ona mtoto kama huyu. Wengine wananiambia sijui wewe, sijui uko na hii shida, pengine mama yako hakukupeleka wewe sindano ya polio. Unaona vitu kama hizo.
Anapitia changamoto chungu nzima, lakini anajifunga kibwebwe na kutia bidii zaidi licha ya ulemavu wake.
Unachomekaga na jua, kuanguka, kunyeshewa, hata saa zingine kukinyesha. Ndio niache kwenda Limuru, nilikuwa nafika mvua inaanza. Na ujue mchanga ya huko ni mbaya hata kushinda ya hapa.
Mama yake mzazi anasema kuwa anamtia motisha na kumpa wosia wa kusonga mbele.
Nakumbuka akiwa primary watu walikuwa wanamwambia wewe utaishi special class miaka yako yote na hakuna mahali utaenda. Lakini sasa mahali amefika, hata watu sasa wanamuona, sasa wanaona hata wengine amewashinda, wale walikuwa nasoma, wale walikuwa wanamchekelea akiwa kwa shule. Sasa namwambia hata watu siku moja Mungu atakuja, atakubariki, hata wataamini ni wewe.
Anadokeza kuwa wakati mwingine hujawa na wasiwasi, haswa anapochelewa kurudi nyumbani.
Saa yote na shida nikimpigia simu namuuliza umefika wapi? Usikae, usichelewe, kwa sababu akienda kama Kabete anapitiaga Nairobi. Na unajua Nairobi vile iko. Hata sasa kuvuka kwa barabara, hata mimi namuuliza na nakuwa na wasiwasi, hata sitakagi kuimagine vile anavuka barabara. Kwa sababu mimi namwambianga apite hiyo ya Kiambu, kwa sababu hiyo najua hiyo Ni Nissan tu atapanda imweke hapa kwa stage hivyo hivyo, lakini Nairobi unaona anatoka huko Koja.
Angetaka mwanawe apate usaidizi wa mahali pa kufanyia kazi ili kupunguza safari ndefu za kuwatafuta wateja. Kevin ana hili la kuwaambia wengine wenye ulemavu kama yeye.
Wasijidharau, na kama wako kwa nyumba, ambieni mzazi ama wazazi, wacha atoke nje aonekane, watamcheka. Hata wakimcheka, sisi tunaambiwa tulizaliwa tukiwa hivi tu, mfano wa Mungu, na wale kucheka ni wajui, hawajui, lakini mi ni baraka kwa hii nyumba.
Sasa ni wakati wa kuondoka kwenda kuwatafuta wateja. Guu mosi guu pili, anaelekea mjini Kiambu kuuza bidhaa zake. Ni mwingi wa matumaini kuwa siku itakapotamatika atarudi nyumbani mifuko yake ikiwa na hela. Tabasamu alionayo inaficha madhila anayopitia. Kijana huyu ni kielelezo chema kwa walemavu na jamii kwa jumla. Wanasema kuwa Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo. Kevin Muchiri ni mfano mwema kuwa watu wanaoishi na ulemavu wanaweza jifanyia kazi na kujitafutia lishe. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Juja, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mwangi Maina.